Ni simanzi kubwa kubwa sana, simanzi ambayo imekumba nchi ya Tanzania, hususani tasnia ya habari nchini kwa kuondokewa na mtangazaji maarufu maarufu sana. Dida atakumbukwa kwa udari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM. Khadija Shaibu maarufu kama Dida ameondoka kwa kweli. Tumwombee kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, lakini anakumbukwa kwa mengi mazuri. Alikuwa kwa kweli ni mtangazaji ambaye alikuwa humble, mnyenyekevu. Hasa ukiangalia interview zake ambazo alikuwa anazifanya kipindi chake, alikuwa haoneshi kujivuna, haonyeshi kubagua wengine, lakini pia haonyeshi kiburi kwa watangazaji wengine. Kwa kweli sisi kama SN 255 tunampa pole Juma Lokole, lakini pia na watangazaji wengine wote ambao ni wanatoka Wasafi. Fozi tunaungana na Wasafi katika kipindi kigumu hichi, na leo ndio siku ambayo anazikwa mtangazaji huyu maarufu ambaye ni Dida. Atazikwa katika makaburi ya Kisutu Dar Oktoba tarehe 5 leo mwaka 2024. Mimi tuseme jambo moja tu kupitia SN 255, tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, lakini tutaendelea kuishi mazuri yote ambayo katuachia, sababu sisi tunaamini Dida tuliishi naye vizuri, tulikuwa naye vizuri, lakini pia ni mtangazaji ambaye alikuwa anatuonyesha njia nzuri sana. Sasa ni wanawake kawapa motisha, kawapa nguvu ya kuona kwamba wanaweza kufanya wanachokifanya. Sasa na sisi tunasema kupitia SN 255 tutaendelea kuyaishi yote mazuri, lakini kikubwa zaidi tunaungana na Wasafi Media katika masononeko haya, katika msiba huu, katika majonzi haya ambayo naamini hatoisha kwenye mioyo yetu, kwa sababu tutaendelea kuenzi.